Nimechoka bro, Nimechoka toka asubuhi, sijalala.
Kidogo. Na maswali Ya mwisho tu, ya mwisho ndugu yangu.
Haya, uliza. Uliza.
Sasa nikuulize katika tasnia ya mziki, unaamini kwamba ndumba ipo kweli?
Ndumba ipo. Ndumba ipo. Timati mtu mfupi, Susumila, Mr. Kiduku, Kidis wanamuita Kidis yule. Ndumba ipo, wale wote wanaiba nyota za watu wale.
Sasa wewe Una uhakika gani kwamba hao watu wanaiba nyota?
Wanaiba nyota.
Unajua tunapoongea lazima tuwe na
Kuna kijana huyo alitrend sana anaitwa Kasim DK. Unamjua Kasim?
Kasim namfahamu.
Mnamjua Kasim?
Namjua kabisa.
Alikuja akafanya vizuri, si ndio?
Ndipo.
Si ndio?
Ndipo.
Haya, yuko wapi?
Hatumsikii sikii kidogo lakini
Yuko wapi? Yuko wapi?
Kwa hiyo unaamini kwamba kabisa ni ndumba ile ndio Na unasema Timati ndo amefanya ile.
Ameibiwa. Na Timati mtu mfupi ndo amemuibia nyota.
Sasa hey, kweli usibanduke mtazamaji, tuko Sasa alafu umekuja umesema Kidis kwamba ni mtu tu wa viduku.
Ni kweli, ni kweli. Mimi naongea true, true. Usinitajie Kidis. Mtu wa viduku mimi napelekana na wapi? Amepitwa na wakati yule msanii wa kitambo mimi nashikana na msanii wa kitambo nini? Kazi ni viduku, viduku. Viduku vitampeleka wapi?
Lakini tukiachana na hapo naona kuna wasanii wanafanya vizuri kama kina KO, Eko.
KO ni mtoto mzuri. Mtu anajibleach ni mtoto mzuri. Mtu anavaa anajirahisha ati hakuna mtu anavaa nini yule? Anavaa nini? Unajua kuvaa vizuri wewe?
Lakini wanafanya vizuri unaona kabisa.
Anafanya vizuri gani?
Mtanashati swaga.
Ndumba.
Kwa hiyo pia KO naye pia ndumba pia.
KO na ndumba. Lakini yake imefeli.